Na hapa palikuwa pana walinzi wanamtaka huyo Frankenstein. Pana shughuli Zuel ambaye yeye ni kamanda, wanaamua kuvamia hapa. Baba huyo Zuel umemuona sura yake kama break ya sindano. Katika nguvu za Mungu ambazo umetupa za kuwapeleka hawa mashetani huko kuzimu. Mama I Lano Queen Gagla ambaye alikuwa akifanya maombi, ambao wao walikuwa ni wafuasi wa malaika Michael. Umeona shughuli hao Goglas ndio walikuwa wakiwashughulikia, lakini majini ni wengi, majini wabaya ni wengi. Hii ni kweli kama uamini. Sisi watu tunajua habari za majini. Jini mmoja wa kawaida mbaya anazaa kwenye mimba yake majini 300. Jini mzuri wa kawaida anazaa mimba yake ya mwaka mmoja mtoto mmoja na miezi 12. Lakini jini ambaye ni mbaya kutokana na uwezo wanazalikana wengi, na ndio maana majini wabaya ni wengi kuliko wazuri. Umeona shughuli hiyo? Sasa wakasema wakaende kuokoa ubinadamu. Gideon ndio alikuwa anasema hivyo. Sasa Gideon ndio shujaa wa hapa. Ashe kaunga hilo shoka lake mwana wani huko. Haya majini ya kishetani ni hatari.
Take as many of them with you as you can.
Akaambia kila mmoja achukue vile inavyowezekana kwa mapambano.
It's your sacred duty.
Sasa sisi ni kwa ajili ya jukumu letu la kuokoa. Hivi ndivyo walivyokuwa hao Gaglan, na wenyewe ni viumbe vya ajabu ambao wao ni shape shifter, wanakwenda katika umbile la kibinadamu na kagaglan, na hao majini pia wana uwezo huo huo. Pana shughuli mwana wani da, hapa palikuwa pamekucha. Muona hao ni shape shifter. Muona, kutokana na uwezo Mungu aliowapa majini wanaweza kubadilisha chochote kwa sura yoyote, ila anapofikia kiwango cha elimu fulani. Haambie njeni hii hapa. Walizama wanamtaa Frankenstein. Hoffing, nipatieni zana.
Fight for my life.
Nipambane kwa ajili ya maisha yangu. Nipatieni zana. Na hao wanamtaka, walibidi kumfungulia Hoffem. Hapa ndani ya Kathalian palivamiwa. Halo, mambwa akapewa zana. Huyo ni kichwa mna. Aisha wanabomoa haya majini ya kishetani. Tukuliwa vibaya. Hudadadeki. Halo. Walibidi kupambana nao kisabuni. Tikirigwa mtaalamu Gideon Hoffman alibidi kuwashughulikia ni wa kumimina pamoja na Kazaya. Palikuwa pana shughuli. Alo. Walipambana kisabuni. Mambo hayo. Huyu hapa ni baba yake na Kibegi the Conquer Man, the Power Man, Kivala Vumba Man. Hapana machezo. Watu wali